Watu wa Nax Vegas, mko aje? Mko best? Hata najua mko best. Juu, hebu niulize nyinyi, mnawezaje kubali kukaa close to 6 months bila kuiona gavana wenu? Unajua hiyo ni kama kusema amri jeshi aende zile matua anapenda kwenda, alafu aende akae miezi 6 bila kuwahi rudi. Juu huyu gavana huko hivyo pande za Nakuru, kutoka vile ilifika November, alisemanga ati ameenda maternity leave wapi, moja kwa moja mpaka nchi ya Amerika. Hata saa shida haiko yeye kuenda. Ile shida bigi yenye iko hapa hivi ni kwa nini waulize hii maternity leave inakuanga how long? Ni miezi 6 kweli? Juu huyu madam Januari aliandikanga barua January date 17, akaambia watu wa Nakuru ni aje mtulie, mimi ndakuja after wiki kadhaa. Hey, na ni kweli wale atakuja after wiki kadhaa. Juu sasa tuko karibu wiki 8 kutoka vile January date 17 ilikuwa. Sasa hiyo mtaa jana kumekuwa na maandamano mengine polite. Na hiyo maandamano nasema ni polite kwa sababu wale watu walikuwa wamepeleka petition huko hivyo kwa county assembly, wamesema that in 2 weeks time wasipopata an official statement ikielezea vizuri ako wapi Susan Kihika, na si ati ile saa ya kusema ati ako US. Juu hebu niulize nyinyi watu, mbona mnaweza chagua governor ama MP ama hata MCA alafu aende akae bila kurudi mtaa yake hata in 1 month? Tuseme for example watu wa Shamakhokho, Shinyalu, Funyula, ase MP wenu kama anaishi Karen, mkianza kucomplain ati huko hakuna stima, hakuna barabara, hakuna maji, kwani huyo MP wenu anaweza akarelate kweli? Haizi akarelate. So I think kunafaa kukuwe na law yenye inasema ukichaguliwa mtaa yako, jaribu kufika hiyo mtaa yako at least once per month. Unajua tunapatianga Salasya mileage ni ati Salasya weekdays ako Kanairo na suti akizoza. Ikifika weekendi ako maeria huko huko hivyo Mumias East akishikisha na wasee huko akiwajuanga, rada nini shida yenu. So mtu kama Salasya hayuko disconnected from the ground, lakini saa mtu kama Susan Kihika, mtu anaenda kuzalia US. I really wish zile services aliendea huko hivyo US ndio zenye anaweza kuja nazo apatie wale wamama wenye wanazaa huko hivyo pande za Nakuru. What do you mean ati miezi 6 mmekaa bila kuona gavana wenu? Lakini sasa hata banga haiko hapo. Penye story iko ni ati usikii ati huyu madam kama hakupatiana hii power, like kama hakutransfer power kwa deputy wake, atakuwa aliacha hii kiti ya governor ikiwa na gap. Unanipata? Na kama aliacha kiti ya governor ikiwa na gap, inamaanisha that aliviolate article 1 of the constitution. Unaget? Ni kama vile amri jeshi akienda mahali lazima aachie deputies. Unaona Gachagua vile alikuwa anazoza akiachiwa. Kindiki ndio sijui kama amepata chance ya kuachiwa, but achana kwa kapati si important. Sasa watu wa Nakuru wamesema that in 2 weeks time wasipopata a clear explanation ya ako wapi huyu madam, na sasa hata si about governor wao peke yake, wanataka pia kujua story ya Brian Odhiambo, Baby Mercy, na bado pia wanataka an audit ya travel ya zile zenye foreign, an audit ya travel zenye watu wa county wanapiga, that is wafanyikazi wa government wakienda kwa foreign travels zao. Lakini mazee ni noma. Mpaka nimeona mzee fulani hapo hivyo akiulizaje Susan Kihika achague kama ni law firm yake atarun huko Texas ama atakuja huku hivi ashughulikie watu wa Nax. Lakini hata ukiangalia vizuri, either Susan amerudi huku hivi Kenya bado Nakuru, si bado atakuwa US juu ako Vegas. Hey, okay, achana kwa kapati.